Fungulia runinga yako, hii ni Dadas kwa Hewa kama kawa kama dai. Ikiwa leo ni Ijumaa Entertainment Friday, tuko hapa kwa ajili ya kukupa mengi mazuri zaidi. Bila shaka ulianza nasi tokea mwanzo pale katika soga yetu ya kwanza na ya pili, na sasa ni Mtukati, ambapo Mtukati leo tunazungumzia maisha na muziki, na msanii ambaye tuko naye hapa si mwingine all the way from. Kabla ya yote, kwanza tupe akapela ili watu wajue leo hapa tupo na nani.
Nibebe. Penzi
Tupe akapela.
Nibebe, nibebe.
Karibu karibu, tupe akapela kwanza,
Eh?
Nibebe.
Nyie ni bebe tu, hamtaki nyingine.
kubebe kupeleke wapi?
tuimbie kwanza.
Penzi letu usilichuje kwa chujio.
Hey. Nibebe.
Nibebe,
Wo, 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 wo.
nibebe.
Libebe.
Usilishushe ununio.
Libebe hatari.
Jamani, mnatunyima raha huku.
Penzi letu.
Director, mnatunyima huku raha.
Mnatunyima raha huku director, ongeza sauti hatumsikii Beka sisi.
Director, mnatunyima raha huku, tunasikia sauti kutoka kwenu.
Ah, Beka lazima arudie. Mimi wimbo huu.
Lazima arudie.
Wimbo una historia huu.
Director njoo.
Aya.
Na wewe
Sasa uliposema nibebe nikajua baji ya kuchukua hapa kubebe tu aondoke na wewe.
Libebe, libebe.
sasa mambo hapa.
Penzi letu ulishushe ununio,
Libebe.
Usilichuje kwa chujio.
libebe.
Libebe.
Oh, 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 libebe.
Nyinyi mmekula kweli hizo sauti.
Zilishushe ununio.
Usilishushe ununio.
Libebe.
Kibenten.
Eh?
Penzi letu libebe,
Kibenten
Libebe.
Kibenten.
silishushe ununio, libebe.
Libebe.
Oh, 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 libebe, silishushe
Libebe.
Kwa chujio, usinichuje kwa
ununio.
Libebe.
chujio. Hey.
Hey.
Niweke kwenye sayari nzuri ya mapenzi, niishi nikifurahi mimi na wewe, nionyeshe
Nye. Mimi nawe.
Hatari.
mapenzi tena kwa vitendo, sijui maneno yasituharibie.
Asalale
Asalale
Oh.
kamoyo kangu mekachanja chale.
moyoni chale.
Eh, eh. Uko
Niko pale pale.
Mambo matamu kweli kweli.
hatari.
Director vipi? Director anatunyima raha.
Huyo anaitwa Beka Flavour bwana.
Yeah.
Wewe yani aisee,
Anaitwa Beka Flavour.
anatoaga ngoma kali huyu kaka.
Alikuwa ni msanii wa Yamoto Band before ya hapo alipokuwa katika kikundi kile, lakini baadaye Yamoto ilivyokuwa imesambaratika, kila msanii alichukua muda wake na time yake kwenda kufanya kazi yake, na Beka naye akafanya kazi yake, tukaiona Jibebe, tukaiona Benteni na nyinginezo nyingi pia zikaja. Kwa hiyo hapa Beka, karibu. Beka Flavour, popote ulipo, mambo vipi?
Asante sana, nashukuru. Yeah. Bwana Mungu anasaidia, tunashukuru.
Mzima kabisa.
Mimi mzima wa afya kabisa, sijui nyinyi huko.
Sisi tuko poa, tumefurahi leo kuzungumza na wewe hapa lakini kwanza kabla yote, jimbo lina mbunge hilo? Unacheka? Mara kuna mmoja wetu hapa wakati tuko Ufue alikuwa anasema ni mimi Beka. Mimi Beka sauti yake tu.
Kama Beka usogeze mic ya earphone yako ili tukusikie.
Majimbo ya wasanii wote yanakuwaga yana wagombea, sema wagombea wenyewe wanakuwa watambulishwi.
Du. Yaani tunapata shida kusikia.
Kwa hiyo wagombea wanakuwepo kwa sababu hakuna mtoto wa kiume yoyote ambaye atasema yeye jimbo lake liko open halina mgombea, muongo mkubwa kabisa. Au labda inawezekana hawa vijana wetu wa siku hizi hawa ambao sio lizi, lakini mimi bwana nisiongopee, jimbo linalo mgombea hivyo.
Kwa hiyo kila jimbo lina mwenyewe tayari.
Majimbo ya watoto wa kiume mengi yana wenyewe.
Kwa hiyo hapo tena
Yeah.
Sema majimbo, lakini bado,
basi aondoe ile tamaa kwamba hapa
lakini watoto wa kiume hao bado wanakuwaga jimbo moja, yani jimbo moja lakini linakuwaga lina wagombea wengi. Yani unakuta hata wanne, watano, sita hivyo kawaida yao.
Hatari.
Sasa wanachokifanya ni kuongopa tu, kuongea kwamba jimbo, ukiulizwa jimbo lina mwenyewe halina. Kwa anapanga, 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 unakuta namba inakuwa ndefu sana, lakini wachache kama sisi ambao tunaweza kuongea ukweli kama hivi. Mungu atubariki sana.
Kwa hiyo jimbo lipo.
Amina.
Ah, kumbe mwenye jimbo yupo.
Jimbo lina mbunge.
sasa. Beka, tuzungumze maisha sasa ya Beka after Yamoto Band.
Maisha ya Beka After Moto Band, nashukuru Mungu ni maisha ambayo maisha yanaendelea, maisha mazuri, sio mabaya sana na sio mazuri sana, kwa sababu hakunaga mtu ambaye analizika na maisha yake anayoishi. Kila mtu anatamani awe na maisha ya juu ya pale alipokuwa napo. Hata ukimuuliza Mo pale, ndio maana akai nyumbani bado anahangaika anatafuta pesa. Kwa hiyo mimi maisha yangu nashukuru Mungu kwa sababu naendelea kuendesha vizuri kabisa kwa kipaji changu na muziki wangu, lakini bado nahitaji kuwa juu zaidi ya hapa nilipo.
Okay. Unadhani muziki wa makundi unazuia uwezo wa mmoja mmoja Beka?
Unazuia sana uwezo wa moja moja, kwa sababu kwanza ili mfanye muziki wa kundi inabidi wote mliziane. Lazima kutakuwa na mtu namba moja, kutakuwa na mtu namba mbili, kutakuwa na mtu namba tatu, mpaka mwisho idadi ya kundi itategemea wako watu wangapi. Kwa hiyo mnavyoimba nyimbo watu wanne au watano, Msitegemee nyinyi wote mtakuwa na mafansi sawa, kwamba washabiki watawapenda nyinyi kwa level sawa. Hapana, lazima kutakuwa na mmoja anapendwa sana, mwingine atakuwa anapendwa kidogo, mwingine anapendwa hivi na hivi, kulingana na labda mnavyoimba, space mnazopeana na kila kitu kwenye makundi. Kwa hiyo ili muendelee kufanya vizuri ni vile mnakubaliana na wenyewe, kwa sababu hivyo vitu hakuna kundi ambalo lijui kwamba kuna mashabiki wapo wa tofauti tofauti, yani kwamba wanajua kabisa, kila kundi linajua kwamba bwana, katika kundi letu sisi mtu fulani ndo ana watu wengi ambao wanampenda. Inawezekana labda anavyocheza kwenye tunapofanya show au kwenye video au anavyoimba au muonekano wake au vitu kama hivyo, lakini wanakuwa wanaliziana kwamba sisi tunafanya kazi, tunatafuta pesa. Kwa hiyo mambo ya mtu anapendwa sana hiyo haipo, lakini makundi yanaziwia uwezo wa mtu mmoja mmoja kuonekana, yani kuonyesha ubora wake zaidi, kwa sababu unaweza kuona mwingine anaimba sehemu hata dakika moja ifiki, hata sekunde 50 hazifiki, na alikuwa na uwezo wa kuimba labda dakika nzima akaonyesha uwezo wake, lakini kutokana na muda wa nyimbo unambana yeye aimbe vile ni sekunde 5 au sekunde 10, 20.
Ndio.
Kwa hiyo unazuia sana.
Okay, Beka naona.
Samani nai hapo nataka ni adilibu katika hilo swali la Najma. Umesema katika kikundi kuna namba vile mtu anakuwa kuna namba moja, namba mbili katika swala zima la kupanga katika kuimba. Pengine wewe Beka ulikuwa namba ngapi?
Mimi kwenye kundi letu sikuwahi kujua namba yangu ngapi na wala sikuwahi kujua mwingine namba yake ngapi. Lakini kwa sisi tulivyokuwa Yamoto Band zamani, lazima kwenye namba moja alikuwa anafahamikana kwa sababu Aslay ndio alikuwa namba yetu moja, kwa sababu sisi Yamoto Band ilivyokuja Aslay tayari alishakuwa ameshatoboaga mwenyewe kabla.
Yes.
Umeona, alishakuwaga ametoa nyimbo yake anaenda kusema kwa mama, alitoa nyimbo nyingine Baby, akatoa nyimbo nyingi nyingi. Kwa hiyo watu washakuwa wamemjua Tanzania na nje baadhi ya Tanzania. Baadaye akaja akaungana na sisi ambaye sisi tulikuwa hatujulikani kabisa na mtu yoyote. Kwa hiyo kwenye mtu namba moja kupendwa alikuwa Aslay, lakini sisi tuliobaki tulikuwa bado hatujajua namba zetu halisi kwamba nani hapa namba tatu. Japokuwa kati yetu kulikuwa na mtu alikuwa anapendwa zaidi, yule Enoch mwenye bass alikuwa anapendwa sana, alikuwa na mashabiki wengi. Alikuwa akiimba yeye watu wanapenda sana.
Oh.
Umeona? Na pia alikuwa anajitahidi kidogo kwenye show, kwenye video, ni mtu anajitoa, anacheza, yani alikuwa na kipaji. Kwanza kabla ya kuimba yule alikuwa ni dance.
Ndio.
Kwa hiyo yule alikuwa anapendwa zaidi. Kwa hiyo naweza nikampa namba 2 yeye, lakini mimi sikujuaga namba yangu ipi.
Ndio.
Ah, Beka, mbona unazidi kujishusha chini Beka?
Sio wewe ndo namba moja.
Sikuwahi kujua namba yangu kweli.
Kwa nini ujipe shavu?
Namba zangu walikuwa na mimi namba walikuwa najua mafasi ndio walikuwa wanajua mimi nachoimba nini na wangapi walikuwa wanapendezwa na mimi, lakini namba yangu kwa kweli sijui.
Mbona kama namba 2 hivi?
Mimi ni mtu mkweli, napendaga kusema kweli. Ndio maana nimesema Aslay alikuwa namba 1 kwa sababu alitutangulia wote. Na baada tulipotoa nyimbo yetu ya kwanza ya Moto, alikuwa mtu ambaye alikuwa anatambulika sana Aslay. Watu wakiangalia wimbo wanamjua Aslay, sisi wengine hawatujui. Wanatuona tu ni wapi. Lakini baada ya nyimbo ya pili na ya tatu ndo wakaanza kututambua, kutufuatilia kwamba yule Beka, yule pale Mbosso, yule pale Enoch Bella. Kwa kitu kama hicho. Kwa hiyo lakini Aslay alikuwa namba 1, Enoch alikuwa namba 2 kwa kupendwa, kwa sababu ya sauti yake alikuwa akiingia akanisema mama, yani watu wote wanampenda yeye. Kwa hiyo siwezi kabisa kumnyima haki yake, alikuwa anapendwa kulingana na alivyokuwa anaimba.
Basi wacha Beka tukupe namba 3.
Beka namba 3.
Tunakupa namba 3 Beka.
Sawa, nashukuru.
Okay, nyimbo zako ni nzuri sana, zinapendwa sana, alafu pia una mashabiki wengi kweli, watoto, vijana, wakaka, watu wazima, lakini inaonekana una mashabiki wengi sana watu wazima ndio wanapenda sana nyimbo zako, wanazifuatilia. Hii unadhani kwa nini? Tofauti na vijana wengine katika muziki, vijana wengi wanakuwa wanafuatilia nyimbo zao, lakini wewe watu wazima ni wengi sana ndio wanafuatilia kuliko vijana.
Watu wazima ni age.
Kuna nini hapo?
Mimi nadhani kwanza ni jambo ambalo natakiwa nishukuru kwa sababu wanamuziki tupo wengi sana Tanzania na kila mtu anafanya vizuri. Lakini mimi muziki wangu kwa kweli ni muziki ambao umetokea kupendwa na watu wazima wazima, viongozi viongozi, lakini hata watu wengine ambao wanapenda muziki wa wasanii wengine vijana vijana na wenyewe pia wapo wanapenda muziki wangu wengi. Lakini sababu kubwa nahisi ni jinsi ninavyoandika mashairi yangu, yaani ninavyoimba. Mimi ni mtu ambaye naheshimu sana, yani najitahidi sana kuedit nyimbo zangu nisiimbe matusi, video zangu pia ziwe kidogo zina maadili mazuri mazuri, kwa sababu yani naogopa kuchanganya hivyo vitu, japokuwa siku hizi muziki wetu ulipofikia, ukiimba matusi, yani ukiimba vitu vya ajabu ndio unapata vijana wengi mashabiki wanapenda. Lakini ukiimba muziki ambao kama naoimba mimi, mara chache sana utapata mashabiki wengine hao ambao vijana wa umri wetu kupenda muziki wako, wanakuwa waelewi wenyewe, wanataka vitu vya kisasa zaidi.
Wanakuwa hawakuelewi.
Kwa hiyo Lakini mimi nashukuru pia muziki wangu wa watu wazima wanaopenda, hadi hawa vijana sasa pia wanaopenda. Yaani najaribu kuchanganya kwamba huyu hata akisikia kijana wa makamu yangu atapenda, na akisikia mtu mzima atapenda zaidi. Na ndio lengo langu kubwa, ndio maana mimi ni mtu ambaye watu wazima ndio wengi sana, washikaji zangu, marafiki zangu wananishauri, au viongozi hao. Na hilo nadhani nitaendelea kulidumisha kwenye muziki wangu. Nitakuwa nafanya nyimbo, lakini nahakikisha hii wataipenda watu wazima tu, yani vijana wachache ambao maisha wanayajua vizuri inavyoenda watapenda, lakini kama vijana hawa kukaa vijiweni hawezi kupenda. Lakini kuna nyimbo nyingine nitatoa watapenda vijana wa aina yote, na hata wazee wengine pia watapenda.
Okay, show.
Okay.
Ukiangalia miongoni mwa nyimbo zako na ambazo unaweza ukatupatia majibu kwamba bwana hii ndio inapendwa sana na watu wazima, bwana hii ndio inapendwa sana na vijana vijana, katika nyimbo zako ambazo umeimba ni zipi?
Nyimbo zangu nyingi, ukizungumzia Sarafina, Sarafina ni wimbo ambao watu wazima wanaupenda sana.
Libebe watu wazima.
Sarafina, ukizungumzia Sarafina, nadhani mnaufahamu Sarafina. Yani ni kitu fulani kinaelimisha. Unajua watu wazima wanapenda sana nyimbo za zamani za kina Marijani Rajabu kwa sababu zilikuwa ni nyimbo ambazo zinaelimisha, za kina Baraka Mshehe, vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini kijana sasa hivi ukimwekea nyimbo ya Marijani Rajabu hapo, unamchanganya akili.
Unamchosha tu.
Haelewi, haelewi kabisa.
Atakuona mzakalala.
Yaani unamchosha tu, lakini atakuwa kwa hiyo inabidi wana staili zao na muziki wao. Kwa hiyo mimi Sarafina ni wimbo ambao unaelimisha sana. Wapo watu ambao wanakosanaga kwa vitu vidogo tu na washafikia mafanikio mazuri, lakini kwa sababu ya vitu vidogo tu wanachana wakiwa kwenye mahusiano, vitu kama hivyo. Lakini kuna wimbo kama Kibenteni pia unaelimisha. Kuna kipindi fulani kulikuwa na vijana we
Oho.
Ah, jamani.
Mtandao unatufanyia nini jamani, vijana wengi?
Jamani, Beka alikuwa anaongea vizuri hapa, alikuwa anazungumzia
Kwa nini lakini?
Alikuwa anaongea vizuri.
nyimbo yake ambazo zinapendwa na watu wazima na vijana. Kibenteni itakuwa inapendwa na vijana.
Kibenteni itakuwa inapendwa na vijana.
Kasema Sarafina, si unajua Sarafina?
Wakina Yasin ndio wanazipendaga hizi nyimbo. Sarafina, ni nzuri pia.
Hebu tusikie sauti yako.
Ngoja atatuimbia yeye mwenyewe, mimi mwimbaji kwani?
Umegoma. Umegoma.
Atakuja kutuimbia hapa akililia, wache network ikae vizuri.
Ila libebe itakuwa pia, libebe pia itakuwa inapendwa na watu wazima. Mama yangu anaipenda libebe.
Kabisa.
Basi rejea. Basi rejea.
Birthday girl anaipenda
Bazege.
Sasa wakati tunaendelea kufanya mambo yetu mazuri hapa, usibanduke, bado tuko na Beka Flavour hapa, tutazungumza na mengi sana na kuna mapumziko mafupi, tukirejea hapa interview itaendelea.
sana libebe.
Sarafina, Sarafina, Sarafina kipenzi ye.
Sarafina, Sarafina mama.
Sarafina, Sarafina, Sarafina.
Sarafina.
Jamani, mwenye nyimbo yake yupo hapa. Yupo hapa, tuko naye live kabisa kupitia Skype, tuko nazungumza naye hapa kwa video call. Kama unavyofahamu sasa hivi tunazingatia social distance. Angekuwepo hapa leo ingekuwa hatari. Pengekuwa panachimbika bila jembe.
Ningepiga bendi sisi hapa.
Beka, you back?
Ben, yep.
Niambie.
Yep.
Habari za muda bwana.
Goody. Goody kabisa.
Sasa kuna watu hapa walikuwa wanataka Sarafina, wakataka tukufanyie kazi mnyimba.
Sasa Sarafina taimba mwishoni.
Kwa hiyo mwishoni utatupa
Sarafina.
Utatupa Sarafina.
mistari.
Sasa Beka, Maya alikuwa na swali.
Okay.
Show zako nyingi tunaona unapenda sana kupiga mikoani. Vipi huko watu wanakuelewa sana au ndo kuna mtonyo zaidi?
Nadhani show nyingi za mikoani zinakuwa watu wanalipa. Mapromota wengi wanaandaa show huko kwa sababu ya nini, vipato vyao na kila kitu. Show ukifanya mjini hapa zinakuwa kidogo zina ugumu, kwa sababu show hapa mjini nataka maandalizi makubwa na sehemu pia, kwa sababu huwezi kufanya show mjini hapa ukafanyia show sehemu ambazo hazijulikani. Lazima utafanya kwenye kumbi kubwa ambazo zipo hapa.
Okay.
Kwa hiyo kuna changamoto. Na hapa mjini unaona watu wakifanya show unakuta wana combine, yani kuna wasanii watano, sita, saba, vitu kama hivyo, sio mmoja kama zamani. Lakini mkoani ukienda peke yako unaweza kufanya peke yako na ukapata watu peke yako.
Du.
Okay. Beka, wewe na mama mtoto wako Happy mmeachana sasa muda kidogo na bado mna kijana wenu huyo mmoja.
Yeah. Yeah.
Mitandao ya kijamii inaweza ikawa ni moja ya sababu ya kuwatenganisha au ya kuachana kwenu.
Yeah. Mimi sina imani sana na kwamba mitandao ya kijamii ndio ilisababisha mimi na watoto wangu tutengane, lakini imani yangu ni sisi wenyewe tu kwamba tulikuwa tumefikia time kwamba ai bwana, sasa kila mmoja achukue time yake afanye mambo mengine.
Kwa nini mfikie time wakati mlikuwa mna mapenzi, mnapendana kabisa?
Kwa
Mimi nilikuwa najua ndoa hii hapa baba.
hivi vitu juu vya mambo ya mahusiano vina mambo mengi ndani yake, tena mengi zaidi. Tofauti na watu tunavyoona huko kwenye mitandao, kwa unaona eh? Wapo watu wanafanya serious, unakuta wapo wanapendana kweli, ikitokea wamekorofishana, wameachana kweli serious. Lakini wapo watu wanatufanyia mapicha picha humo humo kwenye mitandao unaona.
Mtu anavisha pete leo, kesho anaachana, wapo hao wanafanya hivyo. Kwa hiyo vitu yani kuna vitu vingi sana huko kwenye. Kwa hiyo mimi mambo yangu waga siyapendaga sana kuweka huko. Lakini ilitokea tu bahati mbaya, watu wakagundua, wakajua, yakasambaa kwenye mitandao kama tumeachana, vitu kama hivyo hivyo. Lakini ndio maana siwezi kuyaruhusu tena siyaruhusu tena mahusiano yangu kuwaonyesha kwenye mitandao tena.
Mapenzi ya mitandao.
Ehe, kwani baada ya kuyaonesha, baada ya mahusiano yako kusambazika kwenye mitandao ndo ilikuwa sababu ya wewe na mama mtoto wako kuachana? Yaani baada au ilikuwa ni kabla mshaachana huko?
Haikuwa sababu, kwa sababu kabla hatujaachana mahusiano yangu tayari niliyaweka kwenye mtandao, watu walikuwa wanamjua mimi mama watoto wangu na kila kitu, yani maisha yangu na mtoto wangu vile, umeona. Kwa hiyo tulivyoachana pia ndio maana ilikuwa rahisi watu kujua kama tumeachana, kwa sababu walishaona kama tupo tuna mahusiano kwenye mtandao huko huko. Kwa hiyo tulivyoachana ndio maana wakajua pia kama tumeachana kwenye mitandao huko huko. Kwa hiyo nisingetambulisha mahusiano yangu kabla kwenye mitandao, hata tulivyoachana nadhani wasingejua.
Ah. Okay.
Na
Kwa hiyo yani
endelea.
nilichojifunza kikubwa ndio hicho kwamba mimi sitaki kuyahusisha mahusiano yangu na mitandao ya kijamii au na muziki wangu, kwa sababu kwanza watu hawajanijua mimi kwenye muziki wangu kupitia mahusiano, maskendo skendo hivyo kitu kama hiko hawajanijua huko. Walinijua mimi na kipaji changu na muziki wangu. Kwa hiyo
Hapo hapo kwenye
Beka mbali ya kuwa msanii, pengine una kitu gani kingine ambacho unafanya profession yako?
ukiacha mziki sina professional nyingine na yoyote zaidi, labda mimi nafanya vitu vingine tofauti tu na muziki, labda kwenye utafutaji, kwenye kipato, lakini sio talent nyingine, kwa sababu nalima, kulima sio talent, kila mtu analima tu. Umeona biashara.
Historia ya elimu yako ikoje? Labda ni
Historia ya elimu yangu, mimi nimehitimu form 4 ndo elimu yangu ilipoishia hapo.
ndio.
Na cheti changu hapa cha 4 yangu hapa ya 28 ndo ninacho hicho.
Mujare wala nini?
Fresh nana ni sasa tukija katika swala zima la kujiendeleza. Sasa hivi wasanii tunatamani tunafurahi tu wanavyofika mbali, wanavuka boda, wanafanya na wasanii wakubwa kutoka Nigeria na sehemu nyinginezo. Na pengine una mpango gani wa kujiendeleza, kwa sababu unavyojua unapoenda kufanya na wasanii wengine nje huko kuna ile lugha ambayo inaitwa official language.
Yeah. Yeah.
Kwa jina lingine Kiingereza.
Iliyokuja na meli.
Ile ambayo imeshukia airport haijashukia Ubungo. Sasa hapa ikoje hapa Swaiba?
Kujiendeleza kupo na kujiendeleza, nadhani kujiendeleza watu wengi, wasanii wengi nadhani sasa wanasoma sana Kiingereza, hawajiendelezi kielimu nyingine. Kiingereza sio kujiendeleza kielimu. Kiingereza ni unataka ujuzi tu kuongea kwa ajili ya communication na mtu mwingine, muelewane katika jambo lenu. Lakini pia kwenye masuala ya kufanya featuring na vitu vingine vya mziki ni muhimu sana kujua Kiingereza, lakini hata kama haukijui sana au unakijua kidogo, haiwezi kukuhamisha wewe kufanya featuring na msanii mwingine, collab na msanii mwingine ambaye yeye anaongea Kiingereza tu, haiwezi kukuhamisha. Ndio maana tuko na watu kama yani tupo kama na manager manini, yani kuna mtu anafanya kazi na manager, manager hawezi kuwa mbulula kama msanii labda kwenye kichwa.
Okay.
Umeona?
Okay.
Yaani hivyo, yani mara nyingi ndio maana hata mikataba unakuta kuna mikataba ya issue, acha tukufanya collab, hata mikataba mingine unakuta kwa wasanii wengi wamepata, yani wametapeliwa, wamedhulumiwa kwa sababu ya mikataba. Yani mikataba mingi inakuwaga ya Kiingereza.
Ndio.
Kwa hiyo msanii akiambiwa tu juu juu hivi na hivi, anakimbilia tu kupiga, anashuka pale chini wino na sign basi, kumbe ndani kuna vitu vingi. Ndio maana tunatafutaga watu ambao wenyewe kidogo wana elimu hiyo ya kuweza kujua. Kwa hiyo hata kwenye featuring pia tunaweza tukawa na mtu kwa ajili ya vitu. Lakini mimi nashukuru kidogo hivi, yaani mtu kumsikiliza kafanya nini, hicho kipo. Na tunaendelea pia kuhangaika kuongeza zaidi, kwa sababu ukiacha kufanya featuring tu vipo vitu vingi sana, utashindwa
Okay,
Basi sawa.
hata pia kusafiri.
swali la mwisho Beka, nyimbo yako mpya Poa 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 kama sijakosea.
Poa poa.
Yeah.
Imepokelewaje kwa ufupi sana, na ngoma mpya tena nyingine lini sasa hapo kumalizia haraka?
Maana wadau wanauliza huko kwenye nani social media zetu. Wanatazama show wanauliza maswali.
Mimi nadhani ngoma yangu ya mwisho kuitoa ndo Poa Poa, na mapokezi yake yamekuwa makubwa mazuri. Nyuma hapa nimetoa ngoma nyingi. Nimetoa ngoma mbili featuring Jinako na Again video, lakini ya mwisho Poa Poa, na Poa Poa imepokelewa vizuri sana. Ina mwezi mmoja mpya, ina mwezi mmoja na viewers 500,000 naenda 600,000, kwa hiyo ni kitu kizuri.
Mpya sasa.
Lakini mpya ukiacha Poa Poa nadhani tunakuja na
Okay. Tutaisubiri hiyo Beka, tutaisubiri hiyo. Tukushukuru sana Beka, asante sana kwa kuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
yeah.
Shukran Beka. Basi asante na wewe kwa kutuangalia, sisi hatuna la ziada. Leo ni Entertainment Friday, Ijumaa.
Kabisa.
Usinywe pombe ukaendesha gari ili tukutane Jumatatu hapa.
Ndio.
Najma Mwanne Mae. Bye bye.
Bye bye.